Naogopa kuimba mwenyewe Sal Davis wa mwawe bora niharibia nyimbo zangu.
Aiyaja Kenyatta.
Sauti ya kuimba ule ita kuimba bwana. Singeambiwa je ulirekodi mwenyewe utanisikia mwenyewe nikiimba.
Eh, sawa.
Sasa anashuka uwanja wa ndege watu Philips. Wanarekodi muziki hawa. Meneja mwenyewe kaja uwanja wa ndege na tape recorder.
Kenya hiyo.
Nitakupa na hiyo picha. Wanaipiga ile nyimbo. Inavuma kwenye sauti ya Kenya. Inavuma TBC, inavuma Zanzibar. Kwa sababu katika nyimbo ile anamtaja Kenyatta, anamtaja Mwalimu Nyerere, anamtaja Obote na anamtaja Mohamed Shamte Zanzibar, waziri mkuu. Mwenyewe Sal amepata kuniambia, akasema bwana, ile nyimbo ilikuwa ni bahati mbaya sana. Alafu wenzake wanamfanyia stizai. Unamsikia Sal huyo? Asema sina kitu naitwa Sal.
Unamsikia mwanao?
Basi tumekaa bwana.
Eh,
Tumekaa na inahadithia. Mimi nachukua notes, namsikiliza. Basi huyu ndio Sal Davis. Lakini anasema makubwa yalikuja mwaka 63.
1963.
Kenya inapata uhuru. Tom Mboya wamekuja katika ile mikutano ya katiba. Kanitafuta. Akanambia, Sal, nataka utunge nyimbo ya uhuru wa Kenya.
Sal Davis na nyimbo ya uhuru wa kwao.
Utunge nyimbo ya Kenya. Na nataka tukualike wewe uje, nataka kumwalika Sidney Poitier, nataka kumwalika Miriam Makeba na Harry Belafonte. Mje Kenya na mtatumbuiza katika Civic Ball, katika ile dance ile ya uhuru ile. Basi mimi nikakaa kitako nikamsikiliza mpaka Manchester, kanipokea Profesa Ali Mazrui, wakati huo yeye anafanya digrii yake ya pili. Nalala chumba kimoja. Asa kwanza aliponiona akaniambia, ah, Ali, umekuwa baba namna hii, mimi nilikuwa nimepokea nguo za kutosha, mimi nilikuwa na picha ile ile kwa.